Sukuma oye!
Skimu ya Magulukenda ni miongoni mwa mabonde yaliyofanyiwa survey na sasa imewekwa kwenye mpango wa ujenzi kwa mwaka huu wa fedha. Kwa ujumla, zao la mpunga ndilo zao kubwa linalolimwa katika mabonde ya umwagiliaji na uzalishaji katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa ni takribani tani 30,000 hadi 65,000 kwa mwaka, ambapo asilimia 40 ya mavuno hutumika kwa chakula na asilimia 60 hutumika kama zao la biashara. Hivyo halmashauri ya wilaya ya Buchosa hukusanya zaidi ya milioni 50 kila mwaka kama ushuru kupitia zao la mpunga. Na tija inatarajiwa kuongezeka kutoka tani 3 kwa hekta hadi kufikia tani 4.5 kwa hekta. Pia wakulima watakuwa na misimu miwili ya kilimo cha mpunga pamoja na mboga mboga. Kwa sasa mradi una wanufaika wa moja kwa moja 120 na mara baada ya kukamilika wanufaika wataongezeka hadi kufikia 400.
Serikali inapoleta pesa hizi tunategemea wakulima watakuwa na uwezo wa kuitunza miundombinu hii, na namna pekee ya kuitunza miundombinu ni kwa kulipa ada za umwagiliaji. Hizo pesa zitakusanywa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambayo asilimia 50 ya hiyo pesa itaingia kwenye mfuko wa umwagiliaji, lakini asilimia 50 itarudi kwa wakulima wenyewe ambayo wataitumia kwa ajili ya ukarabati wa baadhi ya maeneo yatakayoharibika.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta mabilioni ya fedha kwa sababu anatupenda sana wananchi wa Sukuma. Ameleta mabilioni ya fedha kwa sababu anawapenda wakulima wa Tanzania. Anapenda tuishi maisha ya kisasa zaidi, tuishi katika maisha yenye matokeo. Sasa ukiwa na kilimo ambacho kinategemea hali ya hewa, ni kimsingi huwezi ukawa na malengo yanayotekelezeka kwa sababu unakuwa na mategemeo ya kitu ambacho kiko na mamlaka nyingine.
Rais anataka aone pia mwananchi huyu ambaye ni mkulima pia na yeye tija inakuwepo, ili atoke kwenye kilimo cha kujikimu na twende kwenye kilimo cha nini? Cha biashara. Kilimo cha biashara ni kile unalima, unabakia akiba yako ya kula, lakini kingine unaenda kufanya nini? Kuuza kwa ajili ya kufanya mambo mengine, kujenga nyumba za kisasa, kuhakikisha watoto wanapata huduma safi, zile zote za msingi, mahitaji yote ya muhimu unaweza kujitosheleza. Kwa hiyo utaona kuna mtu anakuwa analima miaka yote, lakini ukimuuliza unavuna kiasi gani, atakwambia gunia 5, 10, 20, lakini ukiangalia nguvu inayotumika katika kile kilimo haiendani, au uwekezaji anaofanya katika kile kilimo mwisho wa siku hauendani na kile anachofanya nini, anachokipata.